Kila nyumba ina historia.
Haya, hai hai, uko wapi?
Mimi nataka nikamcheki mshikaji mmoja pale mbele.
Mission Town.
Yeah. Mbona manywele hivyo? Shida nini?
Hey. Mimi kuchana sijachana. Yaani nakwambia na maswaibu kichwani rafiki yangu, yaani wewe acha. Mpaka naona kama mambo mengine hayaendi. Pelekea kwa keep busy sana mpaka nashindwa hata kufanya vitu binafsi kama.
Pole, mambo gani?
Ni kuhusu sanaa yangu Zoni. Dada yangu hataki kabisa kusikia masuala yangu ya sanaa. Na hapa nilipo amenifukuza nyumbani. Naishi tu mtaani ninastiriwa kama ndege.
Pole, pole sana.
Shukrani.
Mimi nadhani kuna mshikaji mmoja nitakuunganisha naye.
Kweli?
Sure.
Yaani nitakushukuru. Alafu
baadaye baadaye hivi nikitoka hivi nitakucheki wewe.
Mimi niseme asante rafiki yangu. Basi wewe nenda na harakati zako, mimi ngoja niwahi.
Poa.
Basi asante.
Kila nyumba ina historia, kila famili ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka.
Yaani una nywele laini.
Mimi si mzungu.
Kwanza si msanii, hebu kwanza niimbie basi kidogo.
Kwa nataka nikuimbie?
Eh, niimbie. Niimbie. Ah, niimbie.
Huo upendo ulivyoujaza mizaliwe makanfya Madina, umeziba pengo kwenye uwaraza, mwenzo na za maji ya kisima. Anishike bango nishike kipaza, nitangaze wewe wangu wa daima, maana kama wazo ndo nakuwaza, sasa nende wapi mimi nitachina.
Vipi?
Fresh.
Umerudi naona.
Sio karudi. Yaani huyu ndo kaja moja kwa moja rasmi. Sasa hivi ndo kafika. Yaani hapa leo nakutambulisha rasmi kwamba anatakiwa aingie huko ndani, ndo nyumba yake sasa hivi.
Unasema nini wewe? Ulikirandage? Je, nitakuicha. Hivi hii nyumba ni ya kuingiza malaya?
Haisaidii kitu.
Ah? Yaani natamani sijui nikufanyeje, yaani sijui nikushike, sijui nikufanyaje. Una shida gani wewe?
Aise, haisaidii chochote. Yaani hayo mazungumzo yote unayotoa ni bora ungekaa hapo utulie. Maana hiyo sasa hivi ndo mama mwenye nyumba yako. Yaani nyumba sasa hivi ni yake, chake changu, changu chake. Ingia ndani nikufungie. Ingia nikufungie. Sio kuingia, nenda ndani. Kaa hapo angalia tunavyopenzika.
Nimekuja hapa au nimekuita hapa tuongee kama mimi kama meneja yako au rafiki yako. Nimesikia kuwa umemleta mwanamke humu ndani. Sijui kama kuna kweli ndani yake.
Yeah, yupo.
Hauko sahihi. Kwa sababu unafahamu kabisa una ugomvi na ndugu zako. Unahisi italeta picha gani kwenye jamii au kwa majirani pia? Haitakuwa sawa. Sio sahihi ulichokifanya.
Ni sahihi kwa upande wangu. Mimi nadhani hakuna shida yoyote, kwa sababu yule kashafika, yupo na atakaa hapa, nitakaa naye.
Unajua wewe ni msanii Ambaye tunapambana sana kukubrandi. Wewe ni brandi, unatakiwa uishi kibrandi. Kwa hiyo unapofanya vitu ambavyo vinaweza vikachafua brand yako, itakuwa sio njema wala haitaleta afya kwenye jamii au kwenye mziki wako pia. Kwa hiyo ni lazima chochote unachokuwa unakifanya ufanye kitu ambacho kitaleta uhai kwenye mziki wako au sanaa yako.
Manager, mimi yule mwanamke nishamleta, yupo ndani na ndo nitaishi naye siku zote. Atakuwepo. Wao kama wataona ni book za kumleta mi yule mpenzi pale ndani, wanaweza kaondoka. Kwa sababu ile nyumba hawalazimishi kukaa na wanatakiwa waondoke.
Okay, lakini kitu cha kuzingatia, lazima ujue tunawekeza, tunatumia nguvu kubwa kutengeneza jina lako. Ni lazima ufikirie kabla ya kufanya. Na kwa kuwa ni swala la kifamilia, na mimi nimekuja tu kama meneja wako, kama rafiki yako, kuja kukuonya au kukupa ushauri. Siwezi nikaingilia masuala yenu ya familia kifupi.
Manager, kipaji changu kipo nje ya familia.
Kwa kuwa umeamua hivyo, umeamua. Amua unavyoamua wewe. Lakini kumbuka nimekuonya. Na lazima ukumbuke kila ukipandacho ndicho utakachokivuna. Ukipanda mema utavuna mema. Sina neno zaidi ya hilo.
Mimi nikuondoe tu shaka. Hakuna skendo mbaya yote itakayonikuta.
Kila nyumba ina historia, kila famili ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka. Kila nyumba ina historia, kila famili ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka. Kila nyumba ina historia, kila
Sister, vipi?
Poa, niambie mdogo wangu.
Sana, naona leo umependeza nini?
Asante.
Vinywele fulani hivi. Sasa hivi hadi unabana.
Umeanza uchokozi.
Hivi sister? Brother yuko wapi?
Kaka yako ametoka. Alipata kazi. Kwa sasa hivi huwa anasafiri na malori, lakini akikaa ni wiki mbili, mwezi anarudi.
Kwa ndo kazi yake atakuwa anafanya huko?
Atarudi, lakini ndio itakuwa ni hivyo, anaenda kama anakaa wiki mbili, mwezi, anarudi pia nyumbani. Ila atarudi.
Sasa hiyo nzuri. Sasa sister, mimi niko na deal.
Deal gani?
Deal la hela. Unaonaje hii nyumba tuiuze? Alafu kila mmoja apite na chake.
Nyumba tuuze?
Yeah. Ndio.
Hivi una akili timamu kweli kweli? Eh? Sasa uuze nyumba, uenda kukaa wapi?
Zoni, una akili kweli? Eh? Sasa tuuze nyumba tunaenda kukaa wapi? Na ukiangalia kibanda ni hiki hiki kimoja ambacho baba yangu na mama yetu ndio aliyeacha. Eh?
Unajua sister, mimi hadi nimekufuata hapa nikufuata kistaarabu sana. Alafu nimekuheshimu sana mpaka nakufuata. Sasa hivi nakubadili la hela eti nawe unachomoa eti kwamba sijui kaka yako sijui nini. Haya, wewe vitu vingapi mimi umenikosea na nimenyamaza? Wewe umempigia simu manager, mambo ya nyumba na manager vinahusiana nini? Alafu wewe sister malaya. Haya, wewe namba yake umeitoa wapi?
Wewe shika adabu zako.
Wewe malaya.
Mimi sio malaya, mshenzi mkubwa wewe. Hebu nipe funguo kwanza. Hivi una matatizo gani? Sawa, acha nikusubiri mpaka saa 7 za usiku utakaporudi. Ndio ushazoea kututesa.
Briama,
Abe.
unajua leo kuna jambo nimeliwaza. Hivi ni kwa nini usiende nyumbani kwenu ukamaliza tofauti zenu wewe na dada yako? Ndio.
Nikamalize tofauti na dadangu?
Ya.
Siwezi. Siwezi kutoa mimi miguu yangu niende kwake ama kule atoke aje hapa niongee naye mimi nimsamehe. Hapana. Hapana, siwezi.
Sawa. Lakini Briama, unajua sisi ni binadamu. Kumbuka kuna matatizo. Kuna kuumwa na kuna kufa pia. Kwa kukaa na mtoto wa mtu ndani bila kujua familia yake inapatikana wapi, na kuna changamoto kidogo. Unafikiri mimi naanzia wapi?
Kakaangu, nimekwambia swala la kwenda kwa dadangu mimi haliwezekani. Ni kitu ambacho hakijakaa kikawazika katika kichwa changu. Siwezi kuonana naye mimi, siwezi kuongea naye, wala siwezi, yani siwezi kufanya chochote kuhusu yeye. Ninamchukia. Ningekuwa sihangaiki saizi, eh? Ningekuwa sitapitapi, eh? Bila we ningeenda wapi? Unafikiri saizi anawaza yeye huko kwamba kuna mimi? Yaani nimekuheshimu ni vile kwa sababu tunaheshimiana, ndio maana nimeacha ongea hiyo mada, ila sihitaji kumsikia, sihitaji kujua, sihitaji kuwaza kuhusu yeye. Na kuomba kama itakuwa labda kukaa na mimi, labda kuna namna inaweza ukachukuliwa katika jamii au nikaja kupata matatizo mbele yako alafu ikaja ikakuletea matatizo, naomba niondoke.
Sasa unafika huko tena? Mimi nimezungumza tu. Sema sawa, haina shida kama wewe umeona hivyo. Sawa.
Sikiliza, hili limekufa.
Vipi? Kivipi sasa?
Kakataa kule, nimemwelekeza kakataa kuuza nyumba kabisa, kakataa.
Kwa inakuwaje sasa?
Yaani mimi hapa sielewi, ila cha msingi mimi naona wewe tumuonyeshe tu.
Sijui kama atakubali. Unaona dada yako alivyokuwa na msimamo. Hivi nadhani itakubalika kweli?
Anakaa. Wewe niamini anakaa.
Ah, subiri tuone.
Si fresh. Pamoja tu.
Hivi mbona kama huyu Zoni na huyu mwanamke siwaelewi? Wana drama gani? Mbona nahisi kama kuna mchezo wanataka kunichezea? Na kama hapana, Mbona moyo wangu hauna amani?
Kila nyumba ina historia,
Hakuna marefu yasiyo na ncha.
ina siri, lakini siku moja ukweli utoke.
Kama kuna lolote wamelipanga,
Mlango ukifunguka,
tajua tu. Haya.
kila kitu kitaonekana. Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu kitaonekana. Baada ya wazazi kuondoka, tulibaki na nyumba yao. Urithi ukawa mwanzo wa matumaini, lakini ukageuka